Feitoto kumalizana na Yanga kambini Stars. Taarifa njema kwa wapenzi wa klabu ya Yanga ni pale kiungo mshambuliaji Feisal Salum Feitoto ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ambaye kwa sasa anakitumikia timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars. Taarifa njema ni kwamba kiungo huyo huenda akamalizana na uongozi wa Yanga kwa maana ya kukutana akiwa kambini na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Ikumbukwe Feisal Salum Feitoto ameonekana hapo jana katika mchezo kati ya Tanzania dhidi ya Uganda akiingia kipindi cha pili kuchukua nafasi ya Mudathir Yahya Abasi, ambapo mara baada ya kuingia aliweza kufanya attempt mbili kwa kupiga mashuti mawili ambayo yaliweza kuzuiwa kabla ya kuingia katika nyavu za wapinzani. Feisal Salum Feitoto anatarajiwa kutua leo nchini Tanzania katika ule msafara wa kwanza wa kikosi cha Tanzania ambacho kinatarajiwa kutua leo hii majira ya saa 6 kwa ajili ya kambi maalum kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya Uganda, mchezo unaotarajiwa kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa Machi 30, Machi 28, yani Jumanne ya wiki ijayo, ambapo taarifa ni kwamba anapofika katika kambi ya maandalizi ya kuitumikia timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, basi anaweza akapata muda wa kuonana na mabosi zake hao Dar es Salaam Young Africans ambao wao tayari wameweka wazi, wapo tayari kukaa kufanya mazungumzo na Feisal Salum Feitoto kwa ajili ya kuweza kumboreshea maslahi yake na kisha kurejea na kukipiga ndani kikosi hicho. Lakini pia taarifa njema ni kwa kocha Nasreddine Nabi ambaye pia yeye ameweka wazi kwamba mchezaji huyo pindi atakaporejea ndani ya kikosi cha Yanga basi kuna nafasi yake ndani ya timu hiyo, kwa kuwa ni moja kati ya wachezaji wazuri ambao walikuwa wana nidhamu na ameonyesha uwezo mkubwa ndani ya kikosi hicho ambapo alikuwa akitumikia chini ya kocha Nasreddine Nabi. Hivyo Feisal Salum Feitoto akiwa katika kambi ya timu ya taifa ya Tanzania atapata wasaa wa kuweza kuonana na mabosi zake wa zamani, tofauti na hapo awali ambapo mchezaji huyo kabla ya kujiunga na kambi ya timu ya taifa ya Tanzania Feisal Salum alikuwa nchini Dubai katika mapumziko, lakini pia alienda kuhiji kule Maka katika mji mtakatifu kwa ajili ya kuweza kuanza mfungo wake wa mtukufu wa mwezi wa Ramadhani vyema. Hivyo hiyo ni taarifa njema kwa wapenzi wa klabu ya Yanga ambao wengi wao wanatamani kumwona Feisal Salum Feitoto akirejea ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kulingana na uwezo wake mkubwa ambao alikuwa akiuonyesha wa kupiga mashuti makubwa ya mbali na kuweza kuipa faida kubwa timu ya Yanga katika michuano ya kimataifa. Kumbuke klabu ya Yanga katika michuano ya kimataifa tayari wameshafuzu hatua ya robo finali, hivyo wanasubiria kupangwa kuona watacheza na timu gani. Taarifa njema ni kwamba Bernard Morrison pia ameungana tayari na kambi ya kikosi cha timu ya Yanga mara baada ya kuwa na majeraha ya muda mrefu na sasa anaendelea na programu zake, na mapumziko haya ya kupisha michuano ya kimataifa yamempa nafasi kubwa Bernard Morrison ya kuweza kufanya mazoezi pamoja na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambapo tayari kishaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya TP Mazembe. Ikumbukwe klabu ya Yanga Machi 30, kwa maana siku mbili mara baada ya kumalizika kwa mchezo dhidi ya Tanzania na Uganda Machi 28, Yanga wataondoka Machi 30, na maana kutakuwa kuna siku mbili hapo. Jambo ambalo kwa sasa tayari wale wachezaji ambao hawajaitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania wao wameshaingia katika kambi, wakina Jesus Duka Peli Morocco, wapo wachezaji wengine wakina David Bryson, Dickson Ambundo, wao tayari wapo katika kambi kujiandaa na maandalizi ya mchezo dhidi ya TP Mazembe. Hivyo kama Feisal Salum Feitoto ataweza kumalizana na viongozi wa Yanga, basi ni wazi ataendelea kujiunga na ataendelea kuwepo katika orodha ya wachezaji wale ambao wataenda kukipiga katika michuano hii katika hatua ya robo finali. Kumbukwe Feisal Salum jina lake bado halijaondolewa katika klabu ya Yanga na ni mmoja kati ya wachezaji ambao wapo katika orodha ya wachezaji wa klabu ya Yanga katika michuano ya kimataifa. Hivyo kama watamalizana vyema na viongozi wa Yanga, basi Feisal Salum Feitoto ana uwezo wa kuitumikia klabu ya Yanga katika michuano ya kimataifa kulingana na kwamba jina lake la Feisal Salum lipo katika orodha ya wachezaji 30 wa Yanga ambao wanashiriki michuano ya kimataifa kwa msimu huu. Kila la heri Feisal Salum na viongozi wa Yanga hapo ambapo watakutana. Hizo ni taarifa za ndani kabisa ambazo zimepewa Spoga Online.